Baada ya kuwepo kwa taarifa za kuwa ndoa ya rapa na mtayarishaji tajiri duniani wa muziki Dr. Dre na mkewe Nicole Young kuwa ipo matatani baada ya Nicole kufungua jalada mahakamani la kudai talaka, hatimaye imekuwa kweli. Wawili hao walifunga ndoa Mei 25 mwaka 1996 na kufanikiwa kupata watoto wawili, Truls aliyezaliwa mwaka 1997 na Truri aliyezaliwa mwaka 2001. Watoto hao wakaungana na watoto wengine wanne ambao Dr. Dre tayari alikuwa ameshawapata kwa wanawake wengine kabla ya kuingia kwenye ndoa na Nicole. Baada ya kuwa pamoja kama wanandoa kwa miaka 24, mwaka jana mwezi Juni, Nicole Young alifungua shtaka mahakamani la kudai talaka baada ya kudai kuwa wawili hao kuwa sawa kwa muda sana, huku akimshutumu Dr. Dre kuwa alikuwa akijihusisha kwenye mahusiano na wanawake wengine wakati wakiwa kwenye ndoa. Shtaka hilo la Nicole Young lilikuwa sambamba na kugawana mali ambazo wameweza kuvuna kwa pamoja katika kipindi chote ambacho walikuwa pamoja. Licha ya Dr. Dre kutoachia album tangu mwaka 2015, lakini kwenye list ya Forbes alikuwa akihiti nafasi za juu kabisa kutokana na uwekezaji mkubwa wa kibiashara kupitia headphones zake za Beats ambazo aliuza hisa kwenye kampuni ya Apple mwaka 2014 na kubaki miliki kwa asilimia 20 pekee, huku Apple akikamilisha dili hilo kwa kumlipa dola bilioni 3. Mwaka jana wakati kesi hii imeweza kuchukua nafasi sana, Dr. Dre pia aliamua kufungua shtaka kwa ajili ya talaka na Nicole, na ilidhaniwa hapo mwanzo kuwa walisign contract, yani prenup agreement juu ya mali zao ambazo kila mmoja anazimiliki na ni kivipi wataziendesha na kama wakifa ni nani atakuwa na mamlaka ya kuzisimamia au kurithi. Hapo Dr. Dre akawa anatakiwa kutoa fedha za matumizi kwa Nicole kama mke wakati wakiwa kwenye hatua za kuachana, na kuwa kwenye shtaka la Dr. Dre aliomba mahakama kuwa hawatohusisha mawakili kwenye pande zote mbili juu ya kugawana mali zao baada ya kutalakiana. Baada ya kutoka ICU kwa kusumbuliwa na matatizo ya ubongo, alirudi na kuanza kuandaa albamu yake mpya Detox, and mmoja wa watayarishaji wake kimuziki toka kwenye studio anazozimiliki za Aftermath aliyekwenda live Insta akipreview kazi mpya za Dr. Dre zitakazopatikana kwenye albamu yake mpya. Hapo kuna moja ya kazi mpya kasikika Dr. Dre akimtusi Nicole Young kuwa anapenda pesa zake na kuforce kugawana mali bila kujua ni wapi jamaa alizitoa mali hizo. Tena alikuwa akilishupalia jambo hilo wakati yeye hali yake ya kiafya ilikuwa ni mbaya sana. Nicole Young baada ya taarifa kumfikia akafungua shtaka la kudhalilishwa mwezi Februari, lakini jaji akaipiga chini kesi hiyo kwa madai ya kuwa hakuna ushahidi wowote wa kujitosheleza. Mtandao wa Rada umeweza kutoa taarifa kuwa Dr. Dre na Nicole Young hatimaye makubaliano kuachana kisheria kabisa, na judge aliyekuwa akiendesha kesi hii baada ya makubaliano ya pande zote mbili ameweza kusaini kuwa kwa sasa kila mmoja yupo huru kuoa au kuolewa au kurudiana kama akitaka kufanya hivyo. Mwaka jana Dr. Dre alidaiwa kuwa ana utajiri unaofikia dola milioni 800 na kwa sasa tunasubiri kuona kuhusu kugawana kwa mali. Hii hapa ni SNS, mimi ni Man Jacob Medekzedek.